Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Baada ya kutinga hatua ya robo fainali, Simba imepangwa kukutana na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Simba inaonolewa na kocha mkuu Pablo Franco na kibarua cha kuanza kusaka ushindi wa uwanja wa Mkapa Aprili 17, mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Kete ya mwisho itakayoamua Simba kutinga hatua ya nusu fainali itakuwa ni Aprili 24 uwanja wa Orlando huko Afrika Kusini. Draw imechezeshwa leo nchini Misri ambapo Simba itakutana na vinara wa kundi C waliomaliza wakiwa na alama 13 baada ya kucheza mechi sita. Simba wao walimaliza wakiwa nafasi ya pili kundi D kibindoni, walikusanya alama 10. Mchezo wao wa mwisho uliamua matokeo ulichezwa uwanja wa Mkapa. Wawakilishi hao kutokea Tanzania waliweza kufanya kweli dakika 45 za kipindi cha pili baada ya kuweza kufunga mabao manne mbele ya US Dinamari, huku watupiaji wakiwa ni Sadio Kanouté aliyefunga bao moja, huku Chris Kope Mugalu akitupia mawili na bao moja kipa wa US Dinamari katika harakati za kuokoa alijifunga. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.